Programu ya BOOST ambayo unakwenda kuizindua leo ni programu ya lipa kulingana na matokeo katika elimu, yani Education Program for Results EP4R, ambapo maandalizi ya utekelezaji wa programu hii yameshakamilika kutokana na majadiliano mbalimbali na makubaliano kati ya serikali na wataalamu wa Benki ya Dunia. Nyaraka muhimu za uendeshaji wa programu zimeandaliwa tayari, ikijumuisha zifuatazo: hati ya tathmini ya mradi, yani Project Appraisal Document, mwongozo wa uendeshaji wa programu, yani Program Operation Manual, na mkataba wa fedha, yani Financial Agreement. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii ya BOOST ilitokana na changamoto zilizobainika katika uchambuzi wa taarifa za sekta ya elimu mwaka 2021 ambazo zinaathiri utoaji wa elimu bora katika ngazi ya elimu msingi. Baadhi ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuwepo kwa msongamano wa wanafunzi darasani katika baadhi ya shule za msingi kutokana na uhaba wa miundombinu ya madarasa. Baadhi ya shule kutokuwa na mazingira rafiki na salama kwa wanafunzi wetu katika ujifunzaji. Baadhi ya shule zetu kukosa vifaa stahiki katika ufundishaji wa elimu ya awali. Baadhi ya walimu kutokuwa na njia na mbinu bora katika ufundishaji, na baadhi ya watendaji na wasimamizi wa elimu kutokuwa na stadi za ujuzi wa utawala bora katika utoaji wa elimu hususan katika ngazi za shule.
Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tunafurahi sana kuona mradi huu na programu hii ya BOOST kimsingi imekuja kwa wakati wake, maana uwepo wake utapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto zile ambazo zinaendelea kulikabili taifa letu na hivyo kuimarisha sekta hii ya elimu na miundombinu ya elimu na uboreshaji wa elimu katika taifa letu.
Ndugu mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI ndiyo watekelezaji wakuu wa mradi huu katika mamlaka za serikali za mtaa. Sisi tumeupokea mradi huu tangu wakati wa maandalizi na tutausimamia utekelezaji wake kwa kuzingatia vigezo vya utendaji, kwa maana ya performance indicator. Ili kufikia azma hiyo, tumepanga kuwajengea uwezo watendaji mbalimbali kuhusu utekelezaji na usimamizi wa mradi, wakiwemo makatibu tawala wa mikoa, maafisa elimu wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa elimu wa halmashauri na maafisa elimu kata, walimu wakuu na walimu. Ndugu mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuchukua hatua za haraka na kwa wakati za kufanya maboresho ya utekelezaji mradi huu kwa kuzingatia weledi na ubunifu ili kuhakikisha matokeo tarajiwa ya mradi huu ya kuboresha ujifunzaji yanafikiwa.
Tumia nafasi hii kuhakikishia Benki ya Dunia kuwa serikali itatoa ushirikiano wa kutosha na itafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa utekelezaji wa programu hii unaleta matokeo chanya katika utoaji elimu bora kwa wanafunzi na wa elimu ya awali. Na pia napenda kumweleza mkurugenzi mkazi na Benki ya Dunia kwa ujumla na umma wa Tanzania kwa ujumla kwamba programu hii pamoja na kwamba ilianza kufanyiwa kazi mapema, inaendana vizuri sana na msukumo wa mageuzi makubwa ya kisera ya elimu na mitaala ambayo nchi yetu inakusudia kuyafanyia maamuzi mwakani.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.